بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته المنتجبين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu, leo tarehe 10 mwezi wa Ramadhani imeafikiana kwamba ni siku aliyokufa Nana Khadija, tarehe 10 mwaka wa 10 wa Mtume kupoa utumi kabla ya hijra kwa miaka 3, kwa tarikhi mashuhuri. Kizungumza mashhur kwa sababu tarikhi hii si kwamba ndio tarikhi na maafikiano kwa wote kwamba tarikhi ni hii, hii ni mashuhur. Wako walozungumza vingine, na si kwa hili peke yake. Katika kumzungumza Khadija, wako waliozungumza kwamba Mtume alipomuoa mwana Khadija ana umri gani? Miaka 40. Hiyo ni kauli mashhur, lakini kuna akwali tofauti na hii. Pia kuna mazungumzo kwa baadhi ya wanahistoria kuhusu vijana pia kwa mwana Khadija, lakini mimi leo sina haja ya kuingia kwenye hayo. Naona muhimu ni kumzungumza huyu mwanamke Khadija binti Khuwailid, nimzungumze kwenye janibu tatu, kwa sababu mwanamke huyu ni mwanamke tukiwa hatukuona twamweleza kama inavyostahiki kumweleza, tutakuwa hatukumpa haki yake. Huyu mwanamke amepambana na jahilia. Jahilia, na yeye alikuwa katika, ameishi kwenye jahilia. Kwa hivyo tuiangalie historia, yale machache yanayotupa kuhusu mwanamke huyu, tutapata kuyafahamu maukifi yake yalikuwaje katika jahilia. Upande wa pili ni kuangalia mwana Khadija kuolewa na Mtume kabla ya Uislamu. Alikuwaje mwanamke huyu, aliishi vipi na Mtume kabla ya Uislamu? Kisa tumwangalie mwanamke huyu baada ya Uislamu, ambapo baada ya Uislamu kama tarikhi inavyotuambia, mwanamke huyu alikuwa na Mtume kwa hali na mali. Kwa hivyo turudi katika kumwangalia mwanamke huyu kwenye jahilia. Katika historia, kila yule ambao anaingia kutizama katika historia ataona kwamba Hijazi kwa jumla au Maka bilkhususi, Maka kwalikuwa si dini ya kuabudiwa masanamu peke yake, ingawa dini ya kuabudiwa masanamu ndiyo ilikuwa na ungi zaidi ya watu, lakini kulikuwa na dini nyinginezo. Miongoni mwa dini yalokuwa katika mji wa Maka ni dini, kuna watu walikifuata dini ya Nabiillahi Ibrahim alayhi salam, kama wazee wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa katika dini hii, na mwana Khadija alikuwa katika dini hii. Mwana Khadija ni mwanamke ambaye kwamba tukimsoma katika jahilia utampata ni mtu alikuwa ile faudha iliyokuwa iko katika jahilia.
Huyu mwanamke alikuwa ni mtu muhakkam, alikuwa ni mtu hana upuzi, ni mtu alipatikana ndio mpaka wale watu katika jahilia wakawa wana maina mawili wamempa. Haya hakupoa bure, kwamba yeye ni sayyidatu nisai Quraish, ndiye nana wa wanawake wa Kiquraishi, au kwa lugha yao tuweza kunena alikuwa ni queen wa wanawake wa Kiquraishi. Hii ni lakabu alipoa ikiwa uko katika jahilia. Ya pili, at-tahira. Ukisoma historia Maka, ndani ya Maka kulikuwa kuna wanawake waitwa sawahibu rayat au sahibati rayat, ni watu maarufu wajulikana katika historia. Sisi tuamkuwe ni madanguro nini katika lugha yao, ilikuwa ni zitu kama za kawaida hizi zitu. Mwanamke huyu kwa wakati huu akijulikana kwa jina la At-Tahira, alikuwa ni mtu ana ifa, amejihifadhi na kujidhibiti. Ni mtu alikuwa mtukufu bora, ni mtu nasaba yake alikuwa yeye ni As-Sayyidatu Khadija binti Khuwailid, Khadija binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay bin Kilabi bin Luay bin Ghalib bin Fihr. Kwa hivi akutana yani nasaba ya mwanamke huyu na mtumi katika babu mkubwa Qusay. Huyu ndiye Khadija. Khadija ambaye alokuwa na mali mengi sana. Tuambiwa mali yalikuwa na mali yalikuwa mahala tofauti mbalimbali. Katika miongoni mwa mali yenyewe ngamia peke yake yalikuwa kama 80,000 ngamia ambiwa alikuwa nao, bali mali mengine na kutoka sehemu mbalimbali alokuwa nayo mali kama haya. Na katika tarikhi hazungumzwi kwa hiyo mwanamke, twajulikana maarufu kwamba kuna watu walikuwa na miamala ya riba. Huyu mwanamke hakuonekana na kitu kama hiki. Mali yake aliyapata kwa ile masala ya biashara alokuwa akiwapa watu kufanya biashara kwa kuwapa faida kiasi fulani, ile faida ipatikanayo kuwapa kitu fulani. Hii ndio ilikuwa hali ya katika mali yake, lakini hakuna katika historia kwamba yeye mali yake kuna mali aliyoyapata kwa kupitia riba. Huyu ni mwanamke mwana Khadija kwenye jahilia. Tumeweza kwa uchache tuliopata katika historia kufahamu msimamo wa mwana Khadija kwenye wakati huu. Tumwangalie mwana Khadija baada ya kuingia kuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya Uislamu. Aliishi na Mtume kwa raha na utulivu, istiqrari na itminan. Alikuwa ni mukhlisa wa hali ya juu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Tukiingia katika upande wa tatu, baada ya kuya dawa na kusimama jihad, utampata mwanamke huyu alikuwa na Mtume kwa hali na mali. Alimaliza chake chote kwa kumwathia Mtume, akakitumia vile anavyotaka. Aloyapata mwanamke huyu hakuyapata kiholela, mpaka ile baadhi ya riwayat zalokuya kumwambia kwamba baadhi ya riwayat asema kwamba Jibrili alikuya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza mwana Khadija, akaambiwa hako, akamwambia mpe salamu za kutoka kwa Mola wake. Si bure, hakuyapata bure. Baadhi ya riwayat yasema huyo Khadija amekuya akia mpe salamu kutoka kwa Mola wake, na kwamba Mwenyezi Mungu atamjengea au amemjengea nyumba ya dhahabu ambayo kwamba la sahaba fihi wala nasab. Kwa nini la sahaba fihi wala nasab? Katika umri wake mwana Khadija hakuwahi kumkabili mtumi kwa sauti kubwa zaidi ya mtumi. Sauti yake yalikiwa tini siku zote. Hakufanya kitu cha kumvundia heshima, hakufanya kitu cha kumbabaisha, hakumfanyia kitu za kukorofisha yale maisha yale tangamano lao. Kwa hivyo akastahiki haya na yale kuambiwa inna Allaha ikhtara fi nisai arba'an, Mwenyezi Mungu ameteua katika wanawake wane, akiwa mmoja ni yeye na mwana Fatima binti Muhammad na Asia binti Muzahim mke wa Firaun na Maryam binti Imran. Huyu mwanamke mwana Khadija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeona vipi alivyokuwa akimpenda mwana Khadija na kumtaya kutoa salamu kumpa mwana Khadija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu kiholela. Mungu ametufundisha mapendi. Amwambia Mtume, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie hao ikiwa nyinyi mwampenda Mungu wanifuate mimi, ndio watapendwa na Mungu. Kwa hivyo mwana Khadija alikuwa ni mardhia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akayapata haya aliyoyapata. Na ndipo bwana Mtume sallallahu alaihi katika baadhi ya riwaya zake asema ruziqtu hubbaha, mapenzi yangu kwa Khadija nimeruzukiwa, si mapenzi ya kiholela, nimeruzukiwa. Kwa hivyo alikuwa ni tai wa hali ya juu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsifu mwana Khadija ni sifa za kuwa mpaka baadhi ya wake zake wakifanya wivu, na ambapo hao walokimfanyia wivu hata hawakumuona. Mwanamke huyu siku za makero ambao kwamba Mtume aliyokimpata utamdirika alikuwa ni Mtume moja kwa moja katika kila kitu. Kwa hivyo tutapata katika sera ya mwana Khadija mpaka kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka yani kwamba Mtume kumnyanyua kwa sifa, akawa amtukuza kwa sifa. Hakumpa sifa hizi bure, alistahiki hizi sifa. Na haya tuweza kuyathubutisha kwa kupitia baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwana Aisha asema dhakara Rasulullahi yawman Khadija faatnaba fi thanai alaiha faadrakani ma yudriku an-nisa min al-ghira. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimtaja Khadija na alizidisha sana katika kumsifu. Asema yakanikuta yale yanayokuta wanawake, bifu. Faqultu a'qabaka Allahu ya Rasulullahi min ajuzi min ajaizi Quraishi hamraa shadaqain. Nikamwambia Mtume, mwana Aisha asema, nikamwambia Mtume, unani bwana, Mwenyezi Mungu amekusha kupa badali ya hoyo kizere mwanamke akataya sifa za matavu yake yalivyo, yani mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam zikampanda, kaonekana amebadilika. Taghayuran lam arahu taghayar inda shay'in qat, sema mabadiliko ambayo sikuyaona mabadiliko kama yale kwa kukasirika, yani kubadilika kwa kitu chochote, ila wakati akiteremkiwa na wahi. Katika riwaya iliyopokewa na Ibnul Jauzi Asema faadrakatni alghira, nikapatikana na wivu. Akamwambia Mtume, kwani ni nani huyu? Si kwa ni kizere tu, khalafaka Allahu khairan minha, Mungu ashakupa badali bwana. Mwenyezi Mungu, Mtume pale pale akamjibu akamwambia, wallahi ma akhlafa Allahu li khairan minha. Alikataa kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amepata badali ya Khadija. Yani hadithi yazungumza wazi kwamba mwana Khadija hakuna katika wake za Mtume alioweza kuyakukava pa Khadija. Hadithi yazungumza wazi. Asema, msikize Mtume asemaje. Asema baada ya hasira hizi na kunena kwamba Mungu hakunipa badali yake, akamwambia laqad amanat bi idh kafara an-nas, huyu aliniamini mimi wakati watu wakiwa wamenikataa. Wasaddaqatni idh kadhabani an-nas, na akanisadiki mimi wakati watu wamenifanya mrongo. Wawasatni bimaliha idh haramani an-nas, akaniliwaza kwa mali yake wakati wakiwa watu wamenikosesha chao. Warazakani Allahu azza wa jalla auladaha idh haramani aulada nnasi, Mungu akaaminiruzuku zijana zake kuwa ndio zijana zangu ikiwa nimekoseshwa zijana wa watu, hawakuwa zijana zangu. Watu wa sera wasema walikuwa wakifika marafiki wa Khadija katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa ametinda akiwapa nyama, na ikiwa ametinda wakiwa hawako alikitoa amri arsilu biha ila asdiqai Khadija, yani akitoa amri bale ule mbuzi aliyotindwa bapekee marafiki wa mwana Khadija. Katika baadhi ya riwayat asema jaa fi baadhi riwayati anna Halimata as-Sa'diyya murabbiyata an-nabiy qad qadimat ala an-nabiy ba'da zawaji bi Khadija. Baadhi ya riwaya asema Halimatu Sa'diyya mlezi wa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuya kwa Mtume baada ya Mtume kumwoa mwana Khadija, na jangwa lalikuwa limepatikana na ukame mkali sana. Akaya kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamzungumzia mwana Khadija kuhusu jambo hili ili kumtaka amsaidie. Wana historia watuambia, wana sera watuambia, fawahabatha Khadija ba'iran, alitukua ngamia akampa, wa 40 shatan, na mbuzi 40. Hii heshima ya ile alaka ya Halima kwa Mtumi kama mlezi wa Mtumi, na kwamba yeye amekuya yule Khadija kutaka matakwa yake kwa Mtumi sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo mwana Khadija akayafanya haya kumfanyia mwanamke huyu. Haya utayapata kwenye Siratul Halabia kwenye juzu ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimzungumza mwana Khadija mbele ya watu, alikuwa hajali kumzungumza mwana Khadija. Faqad warada annahu qala fil masjid, pamepokewa kwamba alinena Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia watu msikitini, ya ma'shara nnas ala adullukum ala khairi nnasi jaddan wa jadda, Enyi watu, siwaoneshi watu bora, watu ambao wenye babu bora kushinda wengine na nyanya bora. Akamwambia, kwani ya Rasulullah? Mtume akawajibu akamwambia, Al-Hasan wal-Husain fa inna jaddahuma Muhammad wa jaddatahuma Khadija. Akamwambia ni Hasan na Hussein, bibi yao ni Mtume, ambaye ni yeye, na nyanya yao ni Khadija binti Khuwailid. Na katika Karbala alisimama Imam Hussein akiwahutubia wale watu walikuwa akiwahutubia, akiwaambia kwamba anna jaddati awwalu nisai hadhihi al-umma islam, hal ta'lamuna anna jaddati awwalu nisai hadhihi al-umma islaman? Je, mwajua hili kwamba babu nyanyangu ndiye mwanamke wa kwanza wa Kiislamu katika umma huu? Mwana Khadija aliyatoa mali yake yote, hususan wakati alipokuwa ameingiliwa na ile taharudhi ya kuwekwa kwenye vile vikwazo za kiuchumi, vikwazo ambazo kama wanavyotuambia wanasera zaliwafikisha watu kula mpaka mayani ya miti. Hapa mfuko Mwana Khadija alimfungulia Mtume kutoka mapema, na hapa ndo aliufungua na akautoa bila ya ziasi. Katika vile vikwazo vya kiuchumi ambao kwamba walofaradhia mushirikina wa Makka kuwaekea Banu Hashim, tukimvua Abi Lahabi akiwa alikuwa hamo katika hawa, na Aba Sufyan ibn al-Harith hakuweko katika hawa, hawa hawakuwemo, lakini hawa wengine wote walikuwa katika vikwazo kama hizi. Hata Mtume mwenyewe anena, ma nafaani malun qattu mithla ma nafaani mala Khadija, mithla ma nafaani malu Khadija, sikunufaishwa na mali kabisa mfano wa mali yalonufaisha kama mali ya Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiatumia mali ya Khadija akikombolewa, ya fuku min mali halgharim, kama wanavyotuambia, mtu mdeni ameshindwa, akimkombolea deni kutoka kwenye mali ya mwana Khadija, akimkomboa teka kwa mali ya mwana Khadija, akiwapa watu madhaifu kwenye mali ya mwana Khadija, akiwapa wale wambo kwamba la walida lahu wala walad, mzazi ambaye kijana ambaye kwamba asokuwa na mzazi yatima, na mzazi ambaye amekosa kijana na hana uwezo, na wale wasokuwa na wenye kuangalia na wenye uzito. Haya yote mali ya Khadija alikifanya kazi kwa watu kama hawa. Zungumza wanahistoria kwamba Khadija baada ya kufunguvika vile vikwazo ambazo zalokuwa zimelazimishwa na mushirikina wa Makka, ambao zalodumu katika miaka mitatu. Nasema mwana Khadija alitoka akiwa ni mchofu kabisa, hali ngumu, yani ana usumbufu mkubwa. Asema baada ya kutoka hapa hakutukua muda mrefu na kufa. Huyu ndiye mwana Khadija ambaye kwamba alosimama na mtumi na kumuhami mtumi, na kwamba yeye akawa ni kwamba yale mazito yampatayo mtumi sallallahu alaihi wa sallam, mwana Khadija yeye alikuwa ni mtu akimkhafifishia yale magumu alikuwa akiyapata kwa Makureshi. Alikuwa ni mwanamke mukhlisi wa mwisho kwa mtumi sallallahu alaihi wa alihi.
Hakupata ni kitu cha kumtukiza kabisa kwake. Kabla ya kufaradhiwa saumu katika mwaka wa 10 wa mwezi wa Ramadhani, kama tumezoeleza katika kauli mashuhur, mwaka wa 10 wa Mtume kupewa utume kabla ya hijra kwa miaka 3, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatikana na huzuni kubwa sana ilimpata. Alipata maradhi mwanamke kama huyu, maradhi yakawa yamekazana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa maradhi kama haya hakumwepuka akiwa huko kwenye uwavuni mwake saa zote kumliwaza, akimliwaza na wayukhafifu anha alalam, na kumsahilishia yale matungu ya maradhi. Alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya kweli ya dhati ya ikhlas, na Mtume na hakumsahau kufa kwake kote, kufa kwake na amekaa Mtume mpaka kufa kwake hakumsahau, na ndio mpaka tukaona vivu walofanyiwa na wake wengine kwa sababu ya kumdhukuru saa zote, kwa sababu alikuwa ni mwanamke tai, mwisho wa taa. Kama tulivyoeleza, hakupatikana mwana Khadija kumtaja Mtume, kumuita Mtume kwa sauti ya kumvundia heshima, kuwa juu la sauti yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa janibu ya mwana Khadija, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam uketizie naye akimliwaza mwana Khadija, akawa noa maneno yake akimwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi akamwambia Mtume, inni khasira fi haqqik fa'fini ya Rasulullah, mimi nina kasoro, yani sikuweza kukutekelezea haki inavyostahiki, nina kasoro, naomba unisamehe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia hasha wakal. Alikataa. Mtume alikataa kwamba mwana Khadija ana kasoro yoyote. Mtume amjibu Khadija amwambia, ma raaitu minki taksiran faqad balaghtihi bijuhdik, sina kasoro naloikuta kwako kabisa, bali umefikia kilele katika toa na bidii katika kusimama yanastahiki mpaka ya zaidi kunifanyia. Waqad ta'ibti fi dari ghaya, na umepata taabu katika nyumba yangu, umesumbuka katika nyumba yangu, kwa sababu baada ya dawa na jihadi ilikuwa nyumba hakuna raha kwenye nyumba, na mwana Khadija akawa na Mtume fil hali wal mal, ile raha ikawa ilimalizika wakati wa kabla ya risala. Baada ya hapa ilikuwa na hakukasoro kabisa. Akamwambia wataibti fi dari ghayata taab, umesumbuka upeo wa kusumbuka, na hukuwa mbali na mimi, na sikupata kwako la kuonesha kwamba kuwa umeniepuka katika jambo lolote. Wakad badhalti amwalaki fi sabilillah, na umetoa mali yako yote kwa ajili ya Mungu. Huu ni wasia wake ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ambiwa maneno haya na mwana Khadija akamjibu haya. La pili, mwana Khadija akamwambia Mtume, usika bihadhihi, akashiria kwa Fatima na kuhusia na huyo, akashiria kwa Fatima akamwambia fa innaha yatima ghariba min ba'di. Yatima si kwa maana ya yatima kuwa yatima, kwa sababu tayari ile nyumba imepambana na makero makubwa ya mushrikina. Kwa hivyo Fatima ni mtu takuwa hana mtu na yeye pale, hana mwanamke ambao kwamba kama mamake wa kumliwaza.
La tatu akamwambia inni khaifa min alqabr, kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali. Na mwisho akawaga dunia na akazikwa katika makbara ambao ni maarufu, Makbaratul Hajjun fi Makkah, ambao ni mahala maarufu, alizikwa mahala kama hapa. Huyu ndiye Khadija kwa ufupi katika kumweleza kwake. Huyu ni mwanamke mpana, ni mwanamke ana kazi kubwa ambao kwamba huwezi, yani itakuwa si insafi wakati tukitae ya mtumi alipokuwa ambaye shida iliyompata tusimtaye mwanamke huyu, alikuwa sambamba na yeye yote yalompata yeye na Abu Talib. Watu wawili hawa ni watu muhimu, ni watu walioifanya kazi kubwa, ni watu walioitolea mpaka roho zao na nafsi zao na kila chao kwa ajili ya kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa pamoja na Mtume na kumliwaza na kila kitu. Kwa haya machache, insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atajalia atupe kwa baraka za Ramadhani hii, atupe mazuri insha Allah taala. Hayo maradhi yaliyoko Mwenyezi Mungu ayamunaishe, na sasa kila la khairi Mwenyezi Mungu atuegeshee insha Allah taala, kila la shari Mwenyezi Mungu atuposhie, Mungu atupe taufiki katika mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.